Ndio maana tunaambia ndugu zangu, sisi msingi wa sera zetu ni kuwawezesha. Sisi msingi wa sera zetu ni watu, sio vitu. Sisi hatutokuja kujisifia kwa ghorofa ya wizi, kwa ghorofa ya kukopa. Sisi tutakuja kujisifia, tumekutoa wapi kijana, tumekupeleka wapi. Tutakuja kujisifia, tumemwezesha leo fundi seremala wa kawaida anayechonga mlango, anayechonga na vitanda, tumemfikisha pahala ana uwezo wa kuuza, wa kutengeneza furniture, akauza serikalini, akauza kwenye mahoteli, akauza kwenye biashara nyingine. Ulimwengu wa leo ndugu zangu ni mashine tu, si wapatasi tena. Huu si ulimwengu tena wapatasi, huu ulimwengu wa mashine. Ukimpa mashine fundi seremala leo atakutolea furniture, kwa sababu tuna watu ambao wana kipaji. Ataweza kuuza popote duniani, hata nje ya nchi. Sisi hilo insha Allah, na tuna app kwamba tutakuja kuliwezesha, na mtaona mafundi wetu walivyotoka walipo leo na watakapofika, kwa kuwafikisha kwa kutumia fedha zao kuwawezesha. Tutakwenda kumwezesha mvuvi ende akavue kweli, na avue kwa taratibu za kisasa, toka samaki anamkamata amtengeneze vipi, amweke vipi, akija aje amtengeneze vipi kwa mashine za kisasa, na mpaka aweze kumuuza nje. Hayo mambo jamani, si mambo makubwa, haya ni mambo yanayowezekana. Na kwa taarifa yenu nawaambia haya kwa sababu tumeshaanza kuzungumza na baadhi ya makampuni ambayo yatakuja kutoa huduma hii, kwa sababu tunajua Wazanzibari inshallah Oktoba hawa tunakwenda kuwafikisha mwisho, tuwarudishie nchi yao, nchi hii iwe na neema, tuwaneemeshe watu wa nchi hii. Kwa hivyo hili la uwezeshaji ndiyo itakuwa kipaumbele chetu, na tutakuja kuifafanua katika kila mkutano ambao tutashiriki katika mikutano yetu ya kampeni. Tutakuwa na vipindi vya kufafanua, tutakuwa na mikutano ya kukutana na mafundi wetu, wajasiriamali wetu, kuwaeleza mipango yetu ikoje. Lakini tunachosema cha kwanza, tutairudisha nchi hii kwenu, iendeshwe kwa nidhamu, na tutawawezesha wananchi, tutawatoa walipo. Tuna uhakika nchi hii si masikini, imedamirishwa, imefanywa maskini kwa sababu ya ufisadi. Ndugu zangu, muda hauturuhusu, mimi niwaombe, na kabla ya kuwaomba, naomba hapa niwaite wagombea wetu, muwaone na mniahidi kwamba mtanipa kura zenu, mtawapa na wao kura zao, ili tupate timu ya kuja kufanya kazi ndani ya Baraza la Wawakilishi, kwenye halmashauri zetu na katika Bunge la Jamhuri ya Muungano kutetea haki zetu. Kwa hivyo, kwanza naomba nimwite ndugu Mohamed Said aje watu wakuone, kusalimie.
Wazanzibari wanataka sera ya ACT.
Jamani, mmemuona? Kuna wa kumshinda bwana huyu? Kuna wa kumshinda? Kura mtampa zote na mtamtafutia nyingine. Asante sana, wasalimie watu kidogo wapate kuja na wengine.
ACT Wazalendo, Zanzibar mpya, shusha tanga, safari safari. Asanteni sana.
Haya, asante. Kitaka mkutano utafanya kwako bwana. Au sio jamani? Akitaka mkutano wa kampeni atafanya.
Watafanya kwake. Na wa pili Dr. Sudi Masud Fadhil, huyu mgombea wetu wa uwakilishi. Mmemuona? Mmemuona? Kura mtamuombea, kura mtampa. Haya, wasalimie.
ACT Wazalendo, shusha tanga, safari. Asanteni sana, najua nyote mnanijua, si mgeni mimi, mwenyeji kabisa.
Asante bwana.
Asante.
Asante. Mmewaona? Kuna sura ya kushindwa hapo? Haya, basi tumalizie na wagombea udiwani. Kwanza wadi ya Konde, Bwana Salim Saleh.
Makofi kwa Jusalat, Musa mpambanaji, makofi kwa Mazuru, ACT Wazalendo.
Mmemuona? Mmemuona huko? Tumemuona. Kura mtampatia, mtamuombea. Haya,
ACT Wazalendo, shusha tanga, safari. Asanteni vijana.
Asante. Na mwisho tunamalizia na mgombea udiwani wa jimbo wa wadi ya Bakangale, Sheikh Hamis Ali Hamad.
Wanangu, piga makofi, piga makofi, sijasikia, piga makofi, piga makofi kwa ACT, piga makofi.
Mmemuona Sheikh Hamisi? Mmemuona diwani wenu? Mmeliona jembe? Kura mtampatia, mtamuombea. Naomba zawadi hizi mnipe zote, mtanipa? Asante, wasalimie.
ACT Wazalendo, shusha tanga, safari, safari. Konde, muko tayari kwa uchaguzi? Asanteni sana.
Asante. ACT Wazalendo, tunaondoka hapa tunasemaje? Huu ni mwaka wa kufanya nini? Mwaka wa kufanya nini? Wizi wa mapema, ujinga ujinga. Tunairudisha nchi kwenu nyinyi wananchi, sawa sawa. Naomba kura zenu, naomba kura zenu.